Walika hapa studio kuzungumzia mambo kadhaa, masuala kadhaa kuhusiana na mustakabali wa taifa letu, kupeleka gurudumu hili la maendeleo ya taifa. Kukuendeshea kipindi hiki kwa leo utakuwa nami Rahel Muhando na mwenzangu utakuwa naye Joki Hamba kwa habari za kitaifa na kimataifa na vya uchambuzi wa magazeti utakuwa naye Joki Hampa. Lakini kwanza basi tupate taarifa hiyo ya habari kutoka kwake Joki Hampa.
Naam, Jumatatu Disemba 13, TBC1 Habari. Karibu mtazamaji. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo Ufundi Philipo Mulugo amezungumza na mamia ya walimu wa mkoa wa Mbeya, ambapo swala la mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu limechukua nafasi kubwa, huku akiweka wazi kuwa wanafunzi wenye wazazi wenye uwezo ndio wamekuwa wakinufaika na mikopo hiyo, wakati mikopo hiyo imewalenga wanafunzi wanaotoka katika familia maskini. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Walimu wa mkoa wa Mbeya wakiwa makini kabisa kumsikiliza naibu waziri wao wa elimu na mafunzo ya ufundi Philipo Mulugo, ambaye amezungumza nao kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo. Malalamiko kuhusu mikopo kutolewa kwa wanafunzi wa elimu ya juu hata kwa wale wasiostahili yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na wanafunzi wanaotoka katika familia zenye uwezo duni, swala ambalo limetolewa ufafanuzi katika mkutano huu.
Nimefika chuo kikuu Dodoma pale, naongea na uongozi, nathibitishiwa kabisa kwamba zipo fomu ziko pale. Mtoto anaonekana kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Mheshimiwa Mulugo, huyu ni mtoto wa Kaponda afisa elimu, huyu ni mtoto wa mkuu wa shule, anapata 100%. Mbona mkuu wa shule ana mshahara huyu? Huyu ni mtoto wa afisa elimu wa mkoa, mbona ana mshahara hapa? Na watu tunashindwa kuelewa kwamba bodi ya mikopo au mkopo ule ni kuchangia, si halali moja kwa moja kwamba unapoenda chuo kikuu basi bodi ya mikopo kwa pale ambapo upewe 100%. Tunasahau kwamba tunachangia, na tukishachangia lazima tugeuze upande wa shilingi ije tulipe.
Hali kadhalika amezungumzia suala la urejeshwaji wa mikopo hiyo ambao amesema unasuasua, ambapo hadi sasa zaidi ya shilingi bilioni 19 zimetolewa, lakini ni shilingi bilioni 3 tu zilizorejeshwa, na hivyo kutoa angalizo kuwa ni muhimu kutoa mikopo hiyo kwa wanafunzi wenye sifa ili waweze kuirejesha na kutolewa kwa wanafunzi wengine wenye mahitaji.
Tutakapoanza mfumo huu, tukigundua mzazi amekosea kwa makusudi mazima, hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia. Rais ametukabidhi kazi, tufanye kazi. Hali si nzuri sana kwa vijana wetu, hasa swala la mikopo ya bodi, hasa swala la bodi ya mikopo. Hali si nzuri sana kwa vijana wetu waliomo kwenye vyuo vikuu Tanzania.
Toka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Mwanachama mkereketwa wa CCM Mohamed Raza ametaka viongozi wastaafu visiwani Zanzibar kupatiwa haki sawa pindi wanapostaafu. Raza ametoa kauli hiyo hapo jana alipokutana na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam.
Ni takriban mwezi mmoja na nusu tangu kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa taifa kwa ajili ya kuwachagua wabunge, madiwani na rais. Kukamilika huko kunatoa fursa kwa wanachama na wakereketwa kutoa kasoro na dosari zilizojitokeza katika uchaguzi huo. Je, kasoro hizo ni zipi?
Suala la viongozi wastaafu upande wa Zanzibar lazima kuweko na usawa. Lazima kuweko na usawa. Viongozi wastaafu kila mmoja astahiki kwa mujibu ya taratibu ya katiba na sheria na kinachozungumza. Ndugu waandishi, hapa ndo nikasema kuna mambo mengi, lakini tulitaka amani, tulitaka uchaguzi umalizike.
Nini mtazamo wa Raza kutokana na chama hicho kukosa baadhi ya majimbo visiwani humo?
Tusipoandaa sasa hivi marekebisho na tukafanya tathmini, kwa nini tumefika asilimia 50? Ndugu mwandishi, tumepata asilimia 50 nukta miaka mitano, ina maana tunateremka. Tukifika 2015 tusipojiandaa tutapata asilimia 49. Kwa hivyo mimi ningelipenda chama changu kiongozi serikali wa moja kitaifa.
Pamoja na yote, Raza amesisitiza kukijenga Chama cha Mapinduzi kupitia mazungumzo na pia kufanya tathmini ya wapi walikosea katika uchaguzi uliopita ili kuhakikisha kasoro hizo hazijitokezi tena. Nora Uledi, TBC1, Dar es Salaam.